Sio tutakuja wewe unakaa na mwanaume miaka miwili, shilingi 10 hatujapata. Yaani tunaonekana kama wajinga. Wewe unashindwa kuambia kwamba wazazi wangu hawataki mambo ya kukaa kiuniuni. Wewe hujui kuwa ni dhambi, unazini. Miaka miwili unafanya dhambi ya uzinifu. Mwenyezi Mungu anatuambia la takarabu zina. Tusikaribie zina. Wewe unafanya zina miaka miwili. Sisi tunataka hela zetu bwana.
Hamna mjomba, nikwambie hapa tulikuwa tumepanga kwamba kesho ninavyoenda hivi, kesho tunakuja. Tunakuja kuongea kila kitu, tunajitambulisha nini, namtambulisha na yeye kila kitu.
Bwana mimi natoa wiki mbili. Asipoleta hivyo vitu vurugu nitakazokuja kufanya mtajuta kwenye maisha yenu. Asichukulie kama umeokotwa. Wewe hujaokotwa na wazazi, unakoo na familia, tunahitaji tupewe hela zetu.
Sawa mjomba.
Ah, ndio hivyo nimemaliza mimi.
Mjomba, asante, wasalimie mjomba.
Maneno mengi.
Tulia basi sasa, vipi mbona angalia?
Ah, wewe tulie, fuata nilivyokuelekeza.
Au nenda nielekeza vipi unachukulia baridi hao wenyewe?
Wewe mimi mjomba wako wewe. Ninavyokuambia mimi mjomba wako tulia bwana.
Baridi hao.
Haya waite basi. Wewe vipi bwana?
Oya.
Karibu kaka.
Paka nyao.
Ushaanza. Anko, shikamoo.
Toka zako, una adabu, maaluni mkubwa, khayuni, khaburi, ng'ombe hawa.
Sasa mbona unaangalia kama hivyo mmekuja kisharia?
Ah,
Karibuni.
Tukaribia wapi? Sisi tushafika. Wa mshamba mwenzio yuko wapi?
Huyu ni kakaangu na yule ni anko wangu.
Ah, yule ankali. Ankali.
Lanakum, lanatullah, khabith al-amal. Khabith al-amal.
Umeona matatizo ya mpenzi wangu. Wakaribisha wageni ndani na kuja unafikishia nje, sio busara hizi.
Karibuni ndani.
Shemeji, karibu ndani bwana.
Wa shemeji yako. Unakaa na uchiki unachukulia baridi, unakaa na chula yetu hapo unachukulia skanka ipingwe au sio?
Karibu kuna ugomvi gani ndugu yangu? Si unaingia na
Mimi ndugu yako, wewe una ndugu na mimi wewe? Wewe una ndugu na mimi? Unajua familia yangu wewe? Wewe unamjua mamangu wewe? Unamjua masangu wewe mpaka unaniangalia mimi ndugu yako?
Ankali, ankali, maneno mengi maliza, maneno mengi mzee.
sema hivyo ndugu yangu.
Sogea huku. Wewe, sogea hapa. Wewe tulia, nakupiga vipi? Wewe unakaa unajua mazingira uliotoka. Eh?
Nani mjomba? Nani bwana?
Naongea na wewe, siongee na mjomba wako au nani?
Basi niongee na mpenzi wangu blaza.
Mpenzi wako nani? Sikiliza mwanangu, usichukulie baridi hapo, usichukulie baridi. Tulia. Oya we, oya we.
Baba basi ndugu yangu basi sijafanya.
Mimi chizi mwenzio. Yaani mimi naitwa Minuno 5000 cheko la buku. Haha, nimemaliza. Unanijua mimi vizuri?
Nakuona tu nimekuona leo tu ndugu yangu.
Unanijua mimi vizuri? Mimi chizi. Yaani mimi mwenzio nishapewa hadi utaila, nishaishi na mataila, wewe sio taila.
Nani basi sisi nikuhitaji ndugu yangu. Magere nitakapokuta unanikatalia. Basi naomba hata unipe muda basi.
Nikupe muda. Nikupe muda. Nikupe muda nini? Wewe nikupe muda nini?
Oh, nani nini?
Yaani wewe unaishi unachukua unaishi na sister na kuchukulia baridi. Oya mimi nakutoa kwa wewe tulia. Wewe tulia. Tulia basi.
Wewe usiniambie tulia bwana.
Mbona unachukua kama hivyo sasa unachukua baridi au?
Wewe nimeshakuelekeza nini?
Oya tulia mkali, tulia niachie mimi ndugu yangu.
Wewe mimi mjomba wako tulia ankali. Nani wewe tulia basi naye mwanangu.
Tulia basi mimi tushapanga.
Wewe twende.
Nini sasa?
Mbona unanifanya kama
Oya ushaambiwa ondoka.
Sasa maneno bora nikurudishe.
hapana mimi niko hapana mkuu, hapana mkuu, usifanye hivyo.
Mlete huyo basi waje kataa.
Mimi sio mkuu wako, mimi sio mkuu wako.
Na mwanangu nije kwa niyo niko upande wako tu, upande wako ndugu yangu.
Nitakurudisha. Hebu njoo, wewe njoo njoo kwa, njoo kwa.
Oya mkali.
Wewe tulia mwanangu.
Mbona chukua kama hivyo sasa huyo?
Wewe tulia mzee wangu, tulia. Shida nini? Tulia tumalize jambo. Oya dogo.
Na niko upande wako, niko upande wako.
Nitatekenya mbavu, natekenya mbavu.
Nakuja. Hapana.
Nitaingia mpakati.
Sasa unaingia wapi maneno kibao unaingia tu mtu mwenyewe mchumba huyo.
Wewe tulia, wewe ndio unaongea sana.
Huyo si shori tu. Wewe chula wewe. Usichukulie baridi. Usichukulie poa. Sisi akili zetu mbovu, akili zetu hizi mbili. Nitakuletea usela.
Usile umlete nani?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Niangalie unasemaje? Wewe unasemaje? Unasemaje? Wewe.
Bwana tulia, mimi ndo muone kuliko yule. Nikisema nivue kote nimechorwa piko kama bi harusi, yule anasubiri.
Wewe sister yangu sema unaenda longi. Mshambo anaishi naye akuzingatii wala nini?
Bora nizingatie. Nataka niishi na
Sasa mkali, mimi sinazungumza nawe kiustaarabu tu mambo yaende vizuri mbona
Yaani sasa mimi ndo sio mstaarabu kwa sababu pale nimeona maneno yamekuwa mengi kuliko action. Na bwana ile sigiria yote inanijua, mimi ndo mpishi.
sasa uko wapi sasa?
Wewe ndo utajua na kupeleka wapi mzee wangu. Mimi nataka tuongee vizuri. Wewe mtoto unajifanya mjuaji sana. Njoo nje. Sikia. Sikia mwanangu. Ah, tulia basi. Bwana tulia.
Sawa ndugu yangu.
Wewe unaishi na mtoto wa dadangu hujatoa shilingi 10. Ndio ustaarabu gani huo? Wewe ni mtovu wa nidhamu. Unakaa na binti yetu miaka miwili. Mara ya kwanza tulikuwa tunasema mnapimana. Kupimana miaka miwili, saizi gani mnazopimana mzee? Mimi ni mjomba wake sasa nimekuja kama anko.
Ah.
Mimi sio kama nakosea heshima ankali. Na ndio maana hata nyinyi mlivyokuja hapa nimekuwa mstaarabu. Hata vipigo vyote ambavyo kwa vinaendelea humu ndani, sikutaka kuleta ukorofi wote nikaonekana mkwe mkorofi. Ndio maana nikawa niko mpole. Mmefanya chochote ambacho mnakitaka nyinyi.
Yaani hata ungeleta vurugu unatulia. Yaani sisi tumekuja ile skanga, ukitaka vurugu tu unaleta vurugu, ukitaka uchawi uchawi na uweza. Yaani kote kote uchomoki. Sikia nikwambie bwana. Hatutaki maneno mengi, sisi tumefuata hela tu. Toa 400,000.
Sasa hapo kwenye masuala ya hela ndugu yangu mimi sina chochote kile kwa sababu mimi mipango yangu naifanya huko mpaka sasa hivi haijakaa sawa. Lakini kama nikipata mimi lakini sio kitu hata 500 nitakupatia.
Eh bwana, una kitu unakaa na bonge la dimu. Mjomba wangu ana bonge la chura hivi. Kwa mfano ndo ungekuwa umeenda kumnunua fote fote yule pale short time 50,000. Hata ungesema uende ambiance huko sijui surprise sijui wapi huko kuna makasino. Mademu kama wale unajiuza short time 50,000. Wewe unakaa naye miaka miwili unaambiwa lakini unaleta habari zako za kijinga jinga. Toa 400,000 bwana.
Mimi hela sina, basi tusaidiane. Mimi wewe ndio maana tumekuja mimi na wewe tuzungumze kiustaarabu kama watu wazima.
Unasikia bwana? Basi kuja nimwite huyu mwenzangu.
Hapana basi.
Una bei gani kwenye 400,000?
Na shilingi 10,000 tu.
Ah, mwanangu 400,000 bei ya jogoo, 400,000 mpaka elfu lete basi. Lete hiyo 10,000 tumalize biashara. Lete hiyo hela. Hiyo hela nyingine unatoa baada muda gani?
Tutaongea, ngoja kwanza huo msala uishe kwanza. Tutaongea, tutaweka kila kitu sawa.
Sikia nikwambie, usiseme ndani kwa umenipa 10,000. Ukisema nakuluka 100%.
Sisemi hiyo ni siri ya mimi na wewe tu.
Hadi mbinguni tukikutana mbinguni usije ukasema kwa umenipa 10,000, sahau kwenye maisha yako.
Hiyo ndio mipango tumwekee mrefu.
Ah, njoo basi, njoo.
Nitakuletea uchiki hapa, nitakuletea ile. Yaani wewe unavyojua wewe unavyonichukulia wewe, mimi mwenzio chizi, nishachi na machizi. Wewe sister tu, mtoto wa mama umezaliwa mwenyewe. Yaani wewe umenyonyeziwa moja na mamangu, yaani ndio hivyo tu umenyonyeziwa moja.
Na baba, acha ugomvi. Ugomvi sio mzuri kwa watu, hatuna sheria. Hebu njoo na hapo tuongee. Tuondoke.
Wewe unasemaje?
Nasema tuondoke.
Wewe ankali.
Nini sasa?
Usiniletee hizo pigo. Sasa mimi naondokaje?
Unaondokaje vipi sasa?
Wewe juu ya mimi naondokaje au?
Wewe tutaongea mimi na wewe.
Kwani mimi tumejenga kitu gani hata kuletea ushubwada na wewe?
Wewe unatia aibu ninavyokuambia twende nyumbani, twende nyumbani. Maanake unavyoika hivyo kama nimechukua hela.
Unanipeleka wapi?
Nyumbani twenzetu.
Wewe ankali usiniletee mapicha picha ujue.
Eh bwana, mimi mwenyewe pia kunipangia sheria wewe uwezi.
Usinipangie sheria. Nitakuletea uenda azimu.
Wewe mwendazimu.
Mimi mwenzio chizi, mimi sio tozi unavyonichukulia, mimi sio tozi.
Mimi sasa mitozi.
Wewe ankali unataka tulianzisha au inakuwa?
Baridi tu. Na wewe baridi mzee wangu.
Unasemaje? Ankali unasemaje?
Wewe nimekwambia tuondoke. Wewe usitake kunitisha tisha. Wewe tulia. Wewe usitake kunitisha dogo.
Mbona unikolomea mimi?
Wewe nakukoromea.
Unanikolomea mimi ankali?
Wewe nakukoromea.
Ankali.
Wewe, eh bwana mzee, wewe usitake kuamsha mashetani yangu mzee wangu. Kama tunacheza tunacheza.
Ankali. Ankali.
Eh bwana, kama tunacheza tunacheza.
Ankali. Wewe tulia.
Ah, tulia. Eh bwana tulia mzee.
Wewe ankali.
Eh bwana tulia mzee.
Wewe unataka kunikolomea, unanikolomea, unataka kunikolomea. Unataka kunikolomea.
Nimekwambia tuondoke sasa.
Sasa nini sasa? Tu tulia.
Sasa nimetulia.
Umechukua hela?
Nichukue hela wapi? Wewe umenipa hela. Eh bwana umenipa hela.
Hapana.
Wewe sijachukua hela mimi.
Wewe umechukua hela ujue ankali.
Sijachukua hela.
Ankali umechukua hela. Wewe shamba umempa hela ujue nini?
Sijachukua hela. Wewe utuondoke zetu bwana. Nyumba za vioo ndugu yangu, tutakuja kuingia kwenye kesi kubwa.
Wewe ankali tulia. Sema wewe. Wewe. Wewe na wewe. Oya. Ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Bwana narudia tena, sitaki kwenda kupigana na wewe, sijachukua shilingi 10.
Wewe wewe.
Wewe nimekwambia sijachukua hela.
Wewe.
Eh bwana.
Wewe umempa hela hujampa hela?
Sijapewa hela.
Nijibu mara moja, umempa hela hujampa hela?
Sijapewa hela, sijapewa hela ndugu yangu, sijapewa hela.
Hujapewa hela?
Wewe sijapewa hela. Wewe sema kwa sauti sijapewa hela.
Sijapewa ndugu yangu.
Wewe mimi ndo hujanipa.
Sijampa ankali.
Sio wewe hujapewa hela. Yaani mimi ndo hujanipa hela.
Sijampa.